Amina, mimi nikutakia safari njema pindi unaporudi huko mjini. Niseme tu, naomba uende kule kwa yule mama ambaye Rebeka huwa anakaa, umsalimie pia Rebeka, mwambie nimemkumbuka sana, alafu atambue kwamba yeye ni mtu mzima, anafanya nini kwa watu mpaka sasa hivi. Lakini pia niseme hata wewe ukijisikia wakati mwingine wa kunipigia, nipigie, sio mpaka uje huku kijijini. Huku kijijini unaweza kuja tu ikiwa umepakumbuka. Mimi kwa kweli nashukuru, tena nashukuru sana, kwa sababu umekuwa ni mkarimu sana, na sikujua kama tungeweza kukaa na kuongea mambo yote haya, lakini kwa kweli nimekuwa mwenye furaha kwa sababu tumeanza vizuri na kumaliza vizuri. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia nikwambie dada yangu, kwa kunipokea tu imeonyesha dhahiri kwamba ulikuwa tayari kuweza kunisamehe na tayari kwa namna moja ama nyingine ulikuwa umeshanisamehe kiasi. Najua nilikupitisha katika wakati mgumu, lakini hayo tumeyaongea na naona yamekwisha. Hakuna kitu kizuri Amina kama kitu cha ndugu kuwa pamoja, kufurahia kwa pamoja, kutafuta pesa pamoja, kuzungumza pamoja. Unajua ni kitu kizuri. Hata wazazi wetu waliotangulia mbele za haki watakuwa na furaha, sio kama tulivyokuwa tunaishi sisi. Hatujui mmoja yuko wapi, mwingine yuko wapi, kuna nini kinaendelea katika maisha yake, hatujui. Lakini maadam tumeamua kuwa pamoja, ni tuwe pamoja kweli kweli, kuonyesha undugu wetu wa dhati. Uko wapi? Nakubaliana na wewe dada yangu, tena nakubali kweli kweli. Sana sana mimi ndo nilikuwa ni mkorofi hapo, na kwa kweli nitajitahidi kujirekebisha na kuangalia yale makosa yangu yote ili niweze kuyasahihisha. Mimi ni binadamu, nina moyo wa nyama, na ndio maana wakati mwingine huwa natenda makosa, lakini haimaanishi kwamba natenda hayo makosa kimakusudi. Ni wakati mwingine huwa yanatokea, lakini nitajitahidi kadri ninavyoweza kuweza kuyafuta na kwenda kwa utaratibu maalum. Ufike salama dada yangu. Asante sana dada yangu, nitakukumbuka sana.
Muna, nimekaa na kufikiria na kuona kwamba ni vyema tuka finalize hiki ambacho tunataka kukifanya ili kuweza kufikia katika malengo makubwa kabisa, nikimaanisha malengo ya kuwa mke na mume. Maimuna, wewe sio mtoto tena, wala wewe sio binti mdogo. Wewe ni msichana ambaye umekomaa kabisa. Unajua ni kitu gani ambacho kinatakiwa pindi tunapoishi pamoja. Nimekaa na wewe na kukusoma na kuona kwamba unafaa kuwa mke wangu.
Jamani Sebastian, moyo wanienda mbio, wanienda mbio kweli kweli. Sikujua kama ipo siku utasema maneno kama hayo. Nilijua tu Sebastian, sasa tunafanya swala la kupita na kwenda. Unichunguze tena, unichunguze tena kama kitabu cha kale jamani. Kumbe mwenzangu ndo ushaamua tena tunataka tuoane. Sebastian, nilikwambia mimi nakushukuru sana. Niseme tu mimi nitakujali na niseme tu kwamba mimi Maimuna jamani, ndoa. Unajua pale mtaani walikuwa wanasema kila wakati kwamba sisi hatujafanikiwa kuolewa, kumbe Mungu yupo jamani.
Maimuna, niseme kwamba ni kweli nataka kukuoa, lakini pia nikuambie kwamba kwenye kuolewa kuna changamoto, na hizo changamoto ni lazima tuweze kukaa chini na kuweza kuzitatua mimi na wewe. Sisi sote ni binadamu, tunatenda makosa na kila mtu ana namna yake ya kuweza kuomba msamaha. Wakati mwingine naweza kuwa mgumu katika kuomba msamaha, lakini usivunjike moyo na usichoke na usisuse, kwa sababu nakujua wewe ni mtu ambaye unapenda sana kususa.
Sebastian jamani, usiseme hivyo. Sio nilikuwa napenda kususa. Hebu niambie, umekaa na mtu muda wote huo jamani, hata busu hata la uongo, wewe ungefikiria nini? Nikajua mwenzangu unitaki, nikajua mwenzangu labda mwili wangu wanuka, nikajua mwenzangu, yani niliwaza vitu vingi ujue Sebastian. Lakini mimi sio mkatili. Naweza nikawa naongea lakini sio mkatili. Naongea kutokana na kile kitu, namna ambavyo ninavyojisikia kwa wakati huo. Sebastian, tambua mimi nakupenda sana ndugu yangu, na nitaenda kukutunza, nitakulea, nitakuogesha mpaka maji ya maziwa wewe.
Hivi we bwana mwenye masharabu kibao, nini kutia aibu hapa? Kwa nini unakuwa unafanya vituko jamani? Huyo mke wako nyumbani si mnaonana? Mnaweza kufanya kitu chochote mnachokitaka. Kwa nini hujaufanyia hapa mbele kwenye biashara? Sikiliza nikwambie wewe bwana, mimi sitaki kukutukana wala kukukosea heshima. Mke wako nilimuita hapa kwa upendo kabisa.
Tuje tukae tushirikiane tupike, kwa sababu kuna wateja wengi. Lakini naona huko tunakoelekea mimi nitashindwa kwa sababu yako wewe bwana. Acha kutia aibu. Tukifukuza hao wateja mtakula nini nyumbani wewe? Eh? Unanitolea mi macho na mindevu yako kama sharabu chafu hapa.
Hivi niulize, unanikoromea kwa ajili ya hiki kibanda umiza? Eti ni kwa sababu nimemwonyesha mke wangu mapenzi? Nikwambie tu, nilikwambia umwite. Sikiliza nikwambie, mimi nataka kuonyeshwa mapenzi kila wakati, na sichagui sehemu za kuonyeshwa mapenzi. Kama hao wateja watakuwa hawajui mapenzi, namna alivyokuwa na sukari, eh? Hao watakuwa ni watu wa wapi? Ni wanyama, ni wanyama kabisa. Unanisikia vizuri wewe mama? Ni kwa sababu hujawahi kuonyeshwa mapenzi, hujawahi kuonyeshwa namna mtu ambavyo anapenda anaanguka penzini.
Hivi wewe bwana una akili timamu? Unajisikia maneno unayoongea? Unafananisha mapenzi gani ambayo unatoa wewe? Mbona hujampa wakati wote? Ungekuwa kweli unampenda kule alipokuwa anafanya biashara mwanzo, ungeenda kushirikiana naye mfanye kazi ili muweze kupata kitu cha kula na watoto kwenda shule. Sikiliza nikwambie bwana, usiniletee ufalme jongo usiokuwa na akili hapa kibandani kwangu. Tafadhali, kama ni mapenzi mtaenda kufanyia nyumbani kwenu, wala hata siwakatazi. Ni kweli au mapenzi mimi nimeyasahau zamani, lakini sio hapa. Hapa sio sehemu yake. Unanisikia vizuri wewe? Na ukifanya tena wakati mwingine nitamuondoa hapa ili mje nyumbani huko mkae mchekeane.
Yaani kwa namna makasiriko yalivyopamba moto, yamepamba moto, ni kwa sababu tu ya mimi kumkumbatia mke wangu, tena halali yangu. Hivi nyinyi watu mkoje eh? Eti kwa sababu umempatia sehemu kwenye kibanda umiza? Teremka tukaze. Hivi wewe mwanamke, sikiliza nikwambie, wewe ni mwanamke mzuri, lakini kumbe moyo wako kuna giza, moyoni kuna giza. Hutaki kuona watu wakiwa wanapendana, wakiwa wanaonyesha mahabati lololo. Wacha wewe tuonyeshane mahaba tuuzendo wenyewe. Aise, sasa ndo nini hichi? Mbona upokee simu yangu jamani? Eti nilikuacha uwe kama jicho langu. Sijui nini sasa kinaendelea. Usipopokea simu yangu unamaanisha kitu gani? Yaani mpaka mimi nimetoka huko nilikotoka, ili mradi tu nije niweze kuzungumza na wewe. Eti mwanaume mwenzangu, ama na wewe tayari umeshaanza kuvutika na mpenzi wangu, umeshaanza kuvutika na ukaona kwamba hauna umuhimu tena wa kupokea simu yangu na kunipatia maelekezo. Aisee jamaa, usije ukaniambia kitu kama hicho kwa sababu sitokuelewa. Tena utoke sasa hivi hapa, usije ukanisababishia matatizo bwana. Eti mbona upokee simu yangu? Kwani uliniweka hapa kama mtu wa kupokea simu yako? Sikiliza nikwambia Isaac, wakati wako ulishakwisha na kila kitu kilishamalizika kwa upande wako. Sijui kwa nini hutaki kuelewa hilo. Madam Gift hakutaki na haoni kabisa sababu ya kuweza kuwa na wewe. Wewe ni mwizi, wewe ni kibaka. Huku mwambia ukweli, ulitaka mimi nifanyeje? Yaani unaenda kwa kuficha ficha mapenzi, kuficha ficha ndo kitu gani? Unaficha, una siri kibao kwenye mapenzi. We nenda bwana, jikatae bwana, usije ukaniletee balaa hapa. Hivi mwana, mbona sikuelewi? Hebu niambie kitu kinachoeleweka bwana. Eh? Kujificha ficha ndo nini? Kama ni makosa, kila mtu anatenda makosa. Hata huyo Gift ana makosa yake. Sema tu changamoto ni kwamba yeye ana pesa, ndo maana hatuwezi kuona makosa yake na sisi hatuna pesa. Sikiliza nikwambie bwana mkubwa, mimi tayari niko hapa, siwezi kuondoka. Nataka kuongea na huyo Gift niweze kujua ni vipi kwamba kama ameniacha sawasawa ama bado anataka kunirudia. Sielewi, niko katika wakati mgumu sana, hasa katika kipindi hiki. Hivi wewe unamwekaje mwanaume mwenzako kama kuwadi? Yaani mimi nianze kuanza kumfuatilia Gift na kuanza kumwambia oh, Isaac anataka, Isaac anakupenda, Isaac. Wewe ulikuwa una mdomo? Eh? Wewe domo zege ama domo zito? Sikiliza nikwambie Isaac, kila mtu aende kwa mipango yake. Mimi nimeshasema hivi, Gift hakutaki na ameniambia mwenyewe kwa kinywa chake hawezi kurudiana na mwizi. Wewe ni kibaka. Kama unaweza kuficha visiri hivyo vya kutokuwa na pesa, unaweza kuficha siri nyingi sana. Kwa hiyo mimi sioni umuhimu wa kuanza kumsumbua Gift. Ni kwamba tunamsumbua tu ule mwanamke. Mwache mwanamke atafute pesa na apate pesa. Nilichogundua ni kwamba wewe bwana unanizunguka. Wewe bwana unanizunguka. Huna jema wewe. Yaani nikiangalia macho yako ya namna ambavyo yanacheza, yanaonekana kabisa wewe fisadi kiwembe. Tena nikwambie sasa hivi nina mahaba kweli kweli, na wala sitoweza kumwacha huyo Gift. Nikwambie tu Isaac, huna nafasi yako hapa. Nisichokuwa nacho ni pesa, lakini mapenzi nimejaliwa.
Hivi kwa nini hutaki kunitafuta? Yaani ushakula pesa zangu, ushakula pesa zangu, sasa hivi ndo unaanza kunikimbia? Eti dogodogo. Nani huyo ambaye anakuambia anakupa jeuri ya wewe kuanza kunikimbia?
Sio kwamba sikutafuti, lakini nimechoka mibao kila wakati bwana. Unanipiga ngenga kila wakati. Mnakozi mpaka kichwa kinataka kutoka. Vipi bwana? Mapenzi hayaendi hivyo, mapenzi hayalazimishwi.
Nikwambie mara ngapi wewe? Farida, we mtu mzima, alafu konzi lako unajua kabisa namna linavyouma. Wantia mikonzi mimi mibanzi kila wakati, unafikiri mimi naona furaha? Unafikiri mimi nasikia faraja? Farida, aisee, mimi sipendi hicho kitendo kama nini. Sijui kwa nini hutaki kunielewa. Yaani sivutiwi nacho kabisa.
Kama ungekuwa ukosi adabu wewe dogodogo, unafikiri ningekuwa nakupiga? Yaani mimi nikakae nitafute pesa alafu nije nikupatie nikukute umesimama na wanawake huko? Wewe unajitaka kweli? Sikiliza nikwambie, mimi bado nakutaka na bado na hisia na wewe. Kama wewe huna hisia na mimi, shauri yako. Wala sitaki hata kukaa hapo chini na kuanza kuwaza kuhusiana na upande wako. Lakini nataka uwe unakuja, unanitafuta. Unasikia wewe dogodogo? Pesa yangu uliyokula ni nyingi sana. Pesa nyingine mimi nabeba matofali huko napandisha juu, unajua uchungu wake. Aisee, usiniletee mchezo kabisa.
Bwana, kama ni mapigo mimi sitaki tena mapigo. Na mapenzi ya kupigana mimi siyataki. Unanisikia vizuri? Mimi sio kunigeuza ngoma kila wakati. Alafu pia nishachoka. Mimi naacha kutembea na watu ambao ni saizi zangu, nakuja kutembea na watu kama wewe ambaye kila wakati unanikunyuga unanikunyuga, yani ni kwa sababu tu ya pesa ambazo umenipatia. Kwa kweli mimi naona kabisa hii kitu mimi nimechoka kwa kweli. Nimechoka, nimenyosha mikono juu na sioni kama naweza kuendelea tena kabisa yani.
Eti unasema nini wewe fisadi kiwembe? Dogodogo unasema huwezi kuendelea na mimi? Nakwambia tena usinichanganye sasa hivi, nitakukata mabao sasa hivi. Mimi na wewe ni mpaka kiama. Sasa hivi kwa yani sasa hivi uniache baada ya kula pesa zangu. Hutaki leta pesa zangu zote. Haya mapenzi hayavunjiki mpaka utakapolipa pesa zangu zote. Ulikuwa unaona utamu tu kupokea. Sasa ni wakati wa kulipa.
Ruthi, hakuna haja ya kukaa kwa uchungu namna hiyo. Kwa nini unakaa hivyo? Tuko airport tunaelekea nyumbani. Ni siku moja tu ambayo itatugharimu sisi kuweza kufika nyumbani. Sidhani kama nyumbani kunaweza kukawa na changamoto yoyote. Yawezekana mama yuko bize na mtoto ndio maana hawezi kupokea simu zetu. Sijui kwa nini unapata pressure. Na kama kungekuwa kuna kitu kibaya, dadi ungekuta ameshatuambia. Lakini hajatuambia chochote. Na najua kwamba tukifika pale, licha ya mama kuwa na mtoto mpya, lakini pia atafurahia yale ambayo tuliyoyafanya huku chuoni. Imelda ndugu yangu, ninachokiwaza katika kichwa changu ni kwamba yawezekana nikafika pale labda mama asifurahi. Yawezekana mama akaniona labda mbona umenipita sana Imelda. Yawezekana labda nikafika pale kukawa na shida, huwezi kujua, siwezi kujisikia vibaya namna hii. Imelda, unajua ni nini? Mimi niseme tu asante kwa kunitia moyo, lakini naona tu mambo yatakuwa magumu kwa upande wangu. Sijui kwa sababu gani naona hivyo. Ingekuwa ni mtu wa kukasirika Ruthi, ungekuta amekasirika tokea kipindi cha nyuma. Lakini mi najua kabisa kwa nafasi ambayo upo sasa hivi umefanya improvement na umesogea kiasi. Kwa hiyo sidhani kama mama atakasirika, zaidi sana mama atafurahia. Na wacha kuwaza mawazo mabaya. Unajua kile unachokiwaza ndicho kinachotokea. Wachana na hizo habari za kuwaza mawazo mabaya. Wewe ni jasiri, shikilia ule ujasiri uliokuwa nayo. Wewe ni mshindi, shikilia ushindi uliokuwa nao. Achana na mawazo hayo mabaya. Nashukuru kwa kunitia moyo, nashukuru sana Imelda. Wewe ni ndugu yangu, tena ndugu wa dhahabu. Niseme tu, sijui kama usingekuwepo wewe mimi ningekuwaje. Unajua, kwa wakati mwingine ninaporudi nyumbani pananikumbusha mambo mengi sana, lakini pindi tunapokuwa pamoja, wewe huweza kuyaondoa yale mambo na kunifanya nikajisikia farijiko ndani ya moyo wangu. Niseme kwamba nakushukuru sana Imelda. Haya sasa, twende sehemu ambapo tukatafute geti ya kuweza kutokea kwenda kupanda ndege yetu. Oh, unajua ni kweli muda umefika, umewadia kabisa kwenda kupanda ndege yetu. Twende ndugu yangu, tusije tukaachwa.
Ndugu Alberto, unampokea Bi Sikinde awe mke wako katika shida na raha, taabu na mateso, ugonjwa, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha? Ndiyo, nampokea. Na Mwenyezi Mungu, naomba ututangulie. Bibi Sikinde Grayson, unampokea Bwana Albert kuwa mume wako wa ndoa kwa shida na raha, taabu na magonjwa, dhiki na faraja, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali.
Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Basi mimi nawaunganisha kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Kwa sasa hivi nyinyi ni mwili mmoja na mkazae matunda yaliyokuwa mema. Pia mwana Mungu akapate kwenda kuwaongoza katika ile njia takatifu, mkapate kuwa na ndoa takatifu yenye amani, baraka na furaha tele. Basi wewe Bwana Albert unaweza sasa kumbusu Bibi Sikinde na Mwenyezi Mungu akapate kutawala katika maisha yenu.